Kitabu cha Korinto sura ya 18 Mstari wa mpungati.
Mstari kuanzia wa 7. Wakorintho wa kwanza sura ya 12
Korinto wa kwanza Sura ya 18 mstari wa mpungati.
mstari kuanzia wa 7. Anasema lakini kila mmoja upewa ufunuo kwa Roho kufaidiana.
Lakini kila mtu Ya kupegwa ufunuo kwa
Maana mtu mmoja kwa Roho anapewa neno la hekima, na mwingine Roho neno la maarifa, apendavyo Roho yule yule, mwingine imani, na mwingine karama ya kuponya katika Roho yule mmoja, na mwingine matendo ya miujiza, na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, na mwingine aina za lugha, na mwingine tafsiri za lugha.
kwa maana mtu kwa nhumbula ya kupegwa na yunji ng'ani ya maarifa, so ni akwenda nhumbula yulya, yunji imani, na yunji akwenda kalama ya kunoga katika nhumbula hiyo na yunji matendo ya miujiza, na yunji unabii, na yunji kupambanua nhumbula, na yunji Na yunji tafsiri za lugha.
Lakini kazi zote hizi huzitenda Roho yuyu mmoja, yeye yule akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo leo.
Lakini milimo yose hiyo ya kunoza nhumbula hiyo monga, mwenecho yulya ya kumgawira kila munu yaliyene kwata zene ya kwenda lu.
Naomba utambue,
Lombo manye
Bwana Yesu wakati anaondoka duniani,
Yesu anayauka dunia ino,
kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14
kitabu cha Yohana Takatifu sura ya 14 yakati naye, sinilawaleka yatima, niwalechera mtazi, yo nhumbula yo kweli, noyo wakumbukiza gose gono niwafundisha, nayo wafundisha, Yo mfariji kwenyu.
akasema, sitawaacha yatima, nitawaachia msaidizi, ndiye Roho wa kweli, naye atawakumbusha yote niliyowafundisha, na atawafundisha, atakuwa mfariji kwenu. Ndio kitu alichotuachia urithi Bwana Yesu.
Cho chinu cho nakachilechera ulisi.
Leo natamani tujifunze pamoja juu ya kitu cha msingi kwenye maisha, sio tu ya Ukristo, bali sababu kwa nini unaishi, Nayo inaitwa
Lu ntamani chifunze hamonga mchanya chintu cha msingi maisha, sio kwa sababu ya Ukristo, bali sababu na ulo kuishi.